Licha ya kuwepo kwa makongamano na midahalo mbalimbali yanayowahusisha wanasayansi wa sayansi ya jamii katika kutafuta namna bora ya kuweza kukabiliana na mabadiliko katika nchi za kusini mwa dunia, lakini bado jitihada zinazotokana na michango ya midahalo hiyo ni hafifu, na hii ni kutokana na dunia kushuhudia mabadiliko hasi makubwa ambayo yanaingiza mataifa mengi katika majanga kama vile janga la Uviko 19. Hali hii inawafanya wengi kubaki na maswali ya kuona kwamba hakuna tija ya uwepo wa mijadala hiyo. Dr. Richard Sambaiga, yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka idara ya sosiolojia na anthropolojia, anasema huenda kunahitajika mabadiliko juu ya uwasilishwaji wa mawazo.
Nadhani sisi kama sehemu ya taaluma, sehemu ya sayansi, na kazi ya sayansi ni kutafuta majawabu kwenye matatizo au mambo ambayo yanaikabili jamii, na tukishapata majawabu ni jukumu letu kuyaweka kwenye namna ambayo watunga sera, watendaji katika ngazi mbalimbali, wafanya maamuzi wanaweza wakayatumia. Sasa ni dhahiri kwamba inawezekana yanachukuliwa ni machache kuliko yale ambayo tunayatoa, lakini pia inawezekana mbinu na nyenzo ambazo tunazitumia kuyafikisha pengine zinakuwa ni za kitaalamu zaidi. Kwa hiyo inawezekana sisi tunahitaji kufanya mabadiliko kwenye namna tunavyowasilisha na kushirikishana na wanaofanya maamuzi.
Novemba 11 mwaka huu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya sayansi za jamii, watafanya kongamano la kimataifa kuhusu sauti za wanasayansi ya jamii, kongamano ambalo linafanyika kwa mara ya 7 huku likitarajia kuwakutanisha wataalamu wa sayansi ya jamii wapatao 200 kutoka ndani na nje ya bara la Afrika ili kujadili mienendo ya mabadiliko yaliyojitokeza Afrika na kwingineko. Inaelezwa kuwa Afrika inapokea mabadiliko hayo kutoka sehemu nyingine duniani na kwa kiasi kikubwa katika kukabiliana nayo wataalamu wengi wa sayansi ya jamii wanatoka nje ya bara hilo. Swali ni je, Afrika inakwama wapi? Dr. Muhidini Shangwe ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi.
Kuchukua maarifa kutoka sehemu nyingine sio tatizo, lakini lazima uelewe jamii yako, mienendo ya jamii yako, ili kuweza utaalamu ule ule lakini ukaubadilisha ukaweza kukusaidia ukawa na matokeo mazuri kuliko kuchukua tu kama ilivyo. Na hilo ni changamoto kubwa sana, na moja ya madhumuni ya kongamano hili ni kuaddress hilo tatizo. Lakini pia tuna tatizo kwenye nchi zetu za huku dunia ya kusini mwa dunia, hatujawekeza sana kwenye tafiti. Hatujawekeza sana. Ukitaka kuangalia takwimu, kiasi cha fedha ambazo tunatenga kwenye utafiti ni kidogo sana. Wenzetu dunia ya kaskazini wanatumia pesa nyingi sana kwenye tafiti.
Kongamano hilo linatoa fursa ya kutafakari ukweli wa kwamba hivi sasa dunia inapitia mabadiliko katika nyanja mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kimazingira, kiitikadi na kiteknolojia ambayo yamezalisha mahusiano yasiyo na usawa katika ngazi za taasisi baina ya tabaka la watawala na watawaliwa. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.